Tano.
Sisi sasa hivi mwendo wetu ni wa kupunga mkono tu namna hii, kwamba ukitu nani tunakufanyia tu hivi kwamba mambo mambo. Kwa hiyo hapa ndo nafikiri ndio muda ambao mi nakumbuka kuna nyimbo ile Yanga punguza raha, si tunakuwa vibonge tunanenepa. Kwa hivyo Yanga wanatakiwa wapunguze raha
Ndio kwanza mwanzo wa mchezaji bwana.
ili na ndo kwanza mwanzo mishavu kama tunapuliza moto tumetoka minyama. Niambie.
Sawa, ulikuwa ni mchezo namna gani? Dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa awali mlipata ushindi wa magoli 2, lakini safari hii ni magoli 5-1.
Kwanza ilikuwa ni Max Day. Unapozungumzia Max Day, Max imeanzia hapa.
Ah, okay.
Unaitazama hivi.
Kwenye hiyo brand ambayo kwenye
Hapo panaitwa Max. Azam wana Azam nini Max hapo sijui kitu gani sijui. Sijui kuna vitu Max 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 malipo, sijui kuna Max nini. Yaani unapozungumzia Max unazungumzia Christmas yenyewe huwaga inaandikwa Christmas. Lakini kikubwa ni kwamba mpira au mechi ilikuwa ngumu. Hawa jamaa sio wepesi, pamoja na kufungwa goli 5. Wamefungwa goli 5 kwa sababu wao wazuri, lakini wamekutana na wazuri zaidi. Ina maana hawa jamaa kama wanabahatika kwenda kucheza na Simba au wanacheza na timu nyingine yoyote labda Azam, inawezekana ikawa hii timu itakayocheza na wale wakafungwa goli nyingi sana. Max amefungua magoli na amefunga kitabu cha magoli.
Tunatazama mchezo unaofuata zaidi kwa baada ya mashindano haya kwenye stage hii, stage inayofuata mnaenda kukutana na El Merreikh. Ugumu unazidi kuwa mkubwa. Unaona kikosi chako kikiendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi?
Mimi nina timu nzuri zaidi. Unaposikia kikosi kipana ndo hivi maana yake, kwa sababu tuna kikosi kipana ambacho kipana kweli yani. Tuna timu nzuri, tuna kila sababu ya kulinga na kujidadavua. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na hao watu wengine nane El Merreikh, nafikiri mechi inaenda kuchezwa Rwanda. Sawa eh? Ni mechi kwangu naiita ni mechi ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na watu pia wanaojua mpira. Lakini Yanga ni timu nzuri na Yanga imejipanga zaidi. Wanasema tumejipanga, mwaka huu watausoma. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na tuna timu nzuri. Sihofi hiyo timu ambayo tunaenda kukutana nayo. Tunakutana na timu nzuri lakini Yanga ni nzuri zaidi. Kuna nzuri alafu kuna nzuri. Kwa hiyo Yanga ni nzuri. Yaani imepanda kidogo.
Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye mchezo?
Bado kwanza niko na mtu mmoja ambaye amejifunika kivuli. Mimi nina mashaka yule jamaa anatakiwa atoe kinyago.
Nani?
Zozo
Afanyaje?
atoe kile kinyago alichonacho, kwa sababu amevaa kinyago tumuone ni Mwafrika, lakini hapana, ni Zinedine Zidane
Mbona amevaa kinyago cha
Kabisa.
ni Zizu mwenyewe haswa. Kwa hiyo tunachomuomba tunamuomba atoe kile kinyago na abaki Zizu mwenyewe tunayemjua kwamba abaki, ili tupate kuona kwamba, kwa sababu vitu wanavyovifanya ndio vile vile, tofauti tu ni kwamba kile kinyago alichojifunika nacho.
Huyo wa Madrid huyo.
Na pia tunasubiri hiyo siku ambayo manake leo tumeambiwa Maxi, leo ni Max Day, tumechomekea. Siku itakapofika ya Pacome tutapaka zile nani au tutavaa mawigi yenye rangi ile, na siku itakapofika ya Aziz Ki tutakuwa tunakunja bukta. Sasa natamani kuna dada mmoja huwa natamanigi sana kumuona ile dada, nataka nione akishakunja bukta.
Kunja uone nini?